90 dakika Meja Jenerali Isamuhyo zimemalizika. Mnyama Simba Sports amevuna alama zake tatu muhimu, lakini mabao matatu kimiani. TRA United wale ambao walishindwa kucheza kule jiji la Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta wamewafuata hii leo katika uwanja wao wa nyumbani wanaotumia kikanuni. Nipo na mdau wa Simba Sports ametazama mpira kwa utulivu mkubwa sana. Tupo hapa kupata maoni yake juu ya mwenendo na kile anachokitazama kwa hivi sasa. Hali yako iko vipi kiongozi?
Hali yangu iko safi. Habari zenu nyinyi waandishi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ni salama bin salmini. Unafahamika kwa majina gani?
Mimi jina langu maarufu ni Mgendahela.
Mgenda?
Mgendahela.
Mgendahela. Yaani unaendea hela.
Mimi natembelea miguu. Ukisema naendea hela miguu ingekuwa sina hapa. Naam.
Yaani hilo ni jina.
Hilo ni jina
Okay. Nilikuwa nimewaza nikajua ni hizi tunaita AKA. Kama ni jina lako sawa, hamna shida. Mgendahela, umetazama dakika 90 za mnyama Simba Sports. Niambie nini hasa ambacho umeona kama sehemu ya mabadiliko ya kikosi cha Simba Sports ukiachilia mbali mchezo ambao wametoka kucheza dhidi ya Pamba Jiji na kupata sare ya bao 1-1.
Mchezo nimeona ni mzuri na timu zote mbili zimecheza mchezo mzuri. Kwanza ulisema walishindwa kucheza Arusha TRA au Simba, sio kama walishindwa hali ya hewa ya mvua.
kutokana na
Kwa hiyo mechi imeahirishwa. Hapa leo tumekuja tena kwenye raundi nyingine tumekutana nao. Kutokana na kocha wetu kapanga timu yake vizuri au timu yetu ndio imefaa tufanye tupate matokeo yale kwa ubora wa wachezaji waliobadilishwa na kujituma kwao tumepata hayo matokeo.
Ligi ni marathon wanazungumza hivyo, lakini kufa kufaana. Mchezo wa jana ambao ulichezwa kwa Young Africans wamecheza dhidi ya nikumbusheni Mtibwa Sugar. Napo pia umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Inawatengenezea ahueni gani Simba Sports kuzitafuta mbio za kukamata kombe la ligi kuu soka Tanzania?
Kama ulivyosema, mpira ni marathon. Unategemea mwenzio akate pumzi wewe upate kupita. Sawa. Sasa kama Yanga amefeli pale amekata pumzi na sisi leo tumepata nafasi, sisi tunaona ni vizuri kwa sababu mtani wetu ni mpinzani. Lakini sisi hatuna upinzani na Yanga, ni watani wa jadi.
Umeshanielewa? Mpinzani.
Sisi wewe unasema ni mpinzani, lakini Yanga ni mtani wetu wa jadi. Ila katika kugombania ushindani wote, hata ukiwa uwanjani ulingoni, lazima wewe ujitutumue. Umeona kama Yanga amefeli, si tumepita, tunashukuru tumepita, tunamuombea azidi kufeli.
Kumbe ndo dua zenu.
Ndo dua zetu. Sasa utampendeleaje adui yako?
Kwa sababu una timu ambayo ina wachezaji wenye kiwango kizuri, wachezaji wenye ubora.
Kwani Yanga hawana wachezaji wenye kiwango kibora? Sema Yanga ubovu wao nadhani aliyopita alishaongea. Udhaifu mkubwa wa Yanga kwa sasa hivi, hata kocha yenyewe sio mzuri kwenye kuipanga timu. Umeona?
Licha kuwa kuna wachezaji
na wachezaji walioingiza Yanga kwenye dirisha dogo ni mamluki tuseme. Yaani wachezaji waliokuwa hawana uwezo Yanga Africa.
Young Africans.
Kama huyo Buba mnamuita sijui Okelo amemchukua kwa muemko. Kwa maana hiyo wamechukua wachezaji waliokuwa sio kwa muemko wa majina. Nadhani aliyopita alikuwepo hapa na alitamka vile vile. Umeona hiyo? Kwa hiyo tusiwazungumzie sana. Kifupi kwa Simba tunapenda tuiongelee Simba kwa sababu mimi ni Simba, kwa sababu Yanga washapotea Mapema Sawa, wamepotea kwa sababu hata katika sare yao kilichofanyika, kipa alifanya nini baada ya mpira kuisha?
mapema hivi. ligi ni marathon. Djigui Diarra. Ni sehemu ya wanasema nini, ile homoni ya adrenaline ilikuwa imechochea kwelikweli.
Na kipa kashapotea kwa sababu ilianza kwenye mechi yetu sisi Zanzibar. Baada ya kupata goli waamuzi wakasema sio goli, Simba wajamaki. Lakini kipa alitoka kwenda kumfokea mwamuzi.
Upo sahihi.
Umeona? Na mechi ya jana ni vile vile, baada ya mpira kuisha anataka akapigane na mwamuzi. Kwa hiyo yeye ndo mchezeshaji au refa ndo anajua kanuni.
Pale kosa lilikuwa ni la nani? Kosa lilikuwa ni nani? Maamuzi ya mwamuzi ama ni Diarra alikuwa anatafuta mgongo wa kuficha makosa yaliyokuwa yametokea?
Alikuwa analazimisha clean sheet wakati goli la halali kabisa.
Ndicho alichokuwa anakitafuta.
Ndo anatafuta. Sasa anatafuta nini? Mimi nimeshindwa hapo.
Nije nikuvamie refari wapi na wapi? Hata aliyopita Yanga alikwambia waamuzi wanafungiwa bila makosa, kwa sababu nikisema bila makosa unielewe.
Ndio unatupa sababu ili kuelewa.
Yeah. Kwa sababu mechi zote hizi waamuzi wanafungiwa kama walivyosema waliotangulia. Maamuzi yalifanyika tofauti, baada waamue pale pale, wanasubiria ndani ya dakika sijui masaa mangapi, Wanakwambia kile kitu ni sahihi, huyu mfungie.
Kamati ya masaa 72.
Yule ulomwambia sahihi simrudishie ubingwa wake. Huyu umemfungia, yule kakosa, faida ni nini?
Hasara kwa wote wawili, aliyefungiwa na aliyekosa.
Hasara kwa wote wawili, au tuna uongozi mbovu?
Kwa sababu umesema labda ni goli, lile goli haujaipa timu iliyokuwa inatakiwa ilipate alama tatu, umemfungia mwamuzi. Ni hasara kwa wote. Uliosema ni goli hujampa goli lake na uliyemfungia wote wamepata hasara.
Wewe sasa unapata faida gani uliowafungia?
Unaonekana unawajibisha.
Unawajibisha.
Unaonekana.
Ipo hivi. Bwana, hapa umefanya kosa. Mtoto wako amefanya kosa, mchape huko afu ambia usirudie hapa. Kesho limerudia lile lile, toa maamuzi hapo hapo, lile ni goli na mpe pointi 3 fulani.
Isisubiri.
Isisubiri. Sasa unaposubiria ushapigwa kisu umekufa, afu asubirie tuanze kuchunguza mwaka gani?
Sasa kwa hiyo inatakiwa timu mchezo unapochezwa kamati ya masaa 72 iwepo pale jukwani kufanya maamuzi yale ambayo yatakuwa nje ya tafsiri ya zile sheria 17 zinazomuongoza mwamuzi kung'amua mchezo. Au tunakusudia nini hapa?
Hapa tunachokusudia, uongozi mzima kwenye soka wote umeoza. Yaani ni mbovu. Hakuna uliokuwa vizuri. Kwa hiyo hakuna kinachofanyika kizuri hata kimoja.
Hata kimoja.
Umeshanielewa? Uwezi hapa ikatokea shida hapa ukaja ukaamua hivi, yule wa mwanzo amelipwa nini? Tuchukulie mfano Senegal na Morocco imekuwaje? Bingwa alikuwa nani?
Alikuwa Senegal.
Kombe kanyang'anywa kapewa nani?
Kombe bado hajanyang'anywa, ila maamuzi yametoka, kombe liende kwa Morocco.
Ukishatoa maamuzi inatakiwaje?
Utekelezaji.
Kwa hiyo akitekelelezewa nani anapewa kombe?
Morocco.
Kwa nini apewe? Kwa nini nao kama wamefungiwa, kwa nini wasichukue pointi 3 wakamrudishia yule alofanya sahihi?
Nini kifanyike? Nini kifanyike?
Tunataka tupate majibu na sisi tunachanganywa, au sio bwana? Wewe umefanya usahihi bwana, wewe hufai kuwa bingwa. Ili tuachukua tunamrudishia nani yule kule bingwa kapewa haki yake. Sasa kwa nini hapa unaamua ili goli alafu pointi 3 umpe unamfungia mtu mwingine?
Majibu umeshayatoa hapa kuhusiana na uongozi.
Basi tumemaliza hapo, haina hoja nyingine.
Maana umeshatoa majibu.
Kwa maana hiyo tuko hivi. Tusitafute vitu vilivyokuwa nje ya mpira tukaviingiza ndani ya mpira. Mpira uende kama mpira na vitu vya nje ya mpira vibaki vitu vya nje vya mpira.
Okay.
Waswahili waga tunasemaje, ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Kila mtu anakwenda na njia yake. Mpira una njia zake. Leo mpira watu wameumizana pale, utachukua ile kesi unapeleka mahakamani, kinachofuata
ni maamuzi.
Maamuzi wapi? Unafungiwa wewe chama cha soka, kwa nini ufungiwe? Sasa kwa nini wao wanaofanya hivi, kwa nini wasiyatekeleze?
Wanaogopa nini unafikiri?
Sijajua hapo, si wanajua, mimi sijafahamu.
Maana kama kung'amua na uwezo wa kung'amua na kusema hili ni kosa. Sasa
wanajua hili ni kosa. Unapojua kosa watakiwa utoe nini? Maamuzi. Yaani utoe hukumu. Yaani hiyo hukumu unaotoa ndio unatakiwa, kama bwana hiki hapa kiende hapa, huyu hapa aka hivi. Sawa. Sasa utatoaje huyu afungiwe afu yule hajapewa haki yake? Unampeleka mtu gerezani alafu huyu alokuwa amekuja nani hujampa haki yake. Usahihi upo hapo?
Bado. Bado huyo mtu
aliondoka hapa, mtani wangu hapa alisema kabisa kwamba sisi tunapelekwa kiovyo ovyo. Umeshanielewa? Simba haina rais. Simba ina mwenyekiti. Yanga ina rais. Umeona?
Naye yule wa heshima.
Nani?
Huwa anatajwa Mohamed Dewji.
Wa heshima ya nini sasa? Hebu nifafanulie vizuri.
Linatajwa rais
anatajwa rais wa heshima, sio rais wa Simba.
Ni rais
wa heshima. Sasa kuna rais wa Simba hapo? Ila ukitafuta mwenyekiti yumo.
Leo kazi ipo.
Sasa hivi mwenyekiti wa bodi ni mwingine, sio yeye. Alimteua Crescentius Magori ya wakurugenzi.
Wa bodi Mwanzo alikuwa nani?
Alikuwa yeye.
Alikuwa nani? Mo Kwa hiyo yeye kamteua mtu kiongozi, mteuzi, Amekaimu, lakini bado sio rais.
Mohamed Dewji. Mteuzi amemteua. Okay.
Sio rais wa Simba.
Ni wa heshima.
Yeye ameteuana huko kwenye heshima yao, lakini kwenye Simba hatuna rais, tuna mwenyekiti.
Sawa, njia inaweza ikawa pengine imeanza kusafishwa kulitafuta kombe. Tumalizie hapo. Msimu unaiona hiyo?
Na kutokana kitu kilichofanyika katika usajili wa dirisha dogo, kusema ukweli pale tumepata kidogo watetezi, ila shida bado ipo katika uongozi wetu wa chama cha soka Tanzania. Hapo hatumjui bodi ya ligi wala TFF wala nani, wote hawapo sawa, bado tuna umeona, yani hapo bado ni shida, kwa sababu uwezo ukafanya vizuri wewe alafu huku bado unaboronga. Ila kwa vile hatuwezi tukasema sana, uwezo huu umetokea toka kwenye kafu huku, umeona Kwa hiyo kama mizizi imeharibika, matawi haya hayawezi kufanya vizuri, umeona.
changamoto zipo.
Na kwa nini tunafikia hatua ya kusema tutamweka Yanga tu? Mwamuzi akija kulalamika huku mchezaji wa Yanga, safi. Ukija Simba, usinisogelee nitakupa kadi. Ushanielewa? Je, maisha yao unaweza ukafaulu hata mtihani?
Unaweza ukastahimili au?
Unaweza ukastahimili. Kinachotokea
lazima mambo yaende kombo.
Kama mambo gani yaende kombo hapo? Kinachotokea hapo ni vurugu. Ikishakuwa vurugu, je, kuna kinachofanyika vizuri?
Hapana.
Hakuna. Sasa kwa muono wako labda, maana usinioji mimi tu, wewe unaonaje tufanyeje hapo?
Yaani kuboresha nini?
Kuboresha iko kufanya mabadiliko chama cha soka, soka yetu liende vizuri.
Yaani tupate mwarobaini wa hii tatizo ambalo Tunapaswa tufanye.
ya. Tuendelee kufungia waamuzi, tuendelee kuwanyima watu haki zao, au tufanyeje?
Tusimame njia kuu.
Njia kuu. Sawa.
Kama ni kutafsiri pale inapotakiwa basi ilifanyiwe kazi kwa uharaka.
Sasa kwenye tafsiri umekuja ndio kwenye wachambuzi. Wachambuzi hamna kitu. Mchambuzi anafuata muemko. Mgendahela leo kafanya hiki, basi leo tunakupa sifa nyingi sana. Kesho Mzodo kafanya hivi, yule ana lolote. Unaona mambo yako huku imekuwa nini? Sasa pale unatengeneza nini? Unaambiwa ligi yako iko nafasi ya 5. Wewe unaiamini unakataa?
Ligi ipi?
Yako ya Tanzania bara.
Ipo nafasi Ya 5.
ya 5. Afrika wewe unaliamini?
Afrika nzima. Namba 5.
Wewe unaliamini? Wewe unaamini?
Zimetoka kumbe.
Unaambiwa hivyo.
Tunaambiwa.
Lakini tukienda katika uhalisia wachambuzi hao wanatuambia ligi yetu iko nafasi ya 5.
Kumbe na wenyewe na renki zao.
Si ndio wanavyosema?
Wewe ukitazama ipo namba ngapi?
Mimi bwana naweza mimi kwa muono wangu naweza kusema ikawa 130.
Tunamaliza hivyo Mgendahela. Asalamu alaykum.